Yes, bana mwana michezo popote ulipo, mbele yako ni mganga wa Dar es Salaam Young Africans. Mganga, habari yako bwana?
Salama ndugu yangu, kwema?
Mnyama kafanya kitu kinaitwa ubaya ubwela ndani ya Zanzibar.
Ya, mara mwisho nilizungumza nikasema kabisa kwamba mechi ya leo ilikuwa ni mechi ambayo Simba alitakiwa kushinda, na nikasema kabisa kwamba Simba sio wajinga kuipeleka mechi Jenerali Isamuhyo wakiwa na target zao kwamba tunahitaji tumfunge Yanga kwenye mechi kwenye uwanja miwili tofauti, ili wasije wakata kisingizio kwamba oh, ule uwanja mmeroga, uwanja una hivi na vile na vile. Maana yake ni kwamba Yanga aenda kuliwa kiboga Zanzibar, Yanga pia atakuja kuliwa kiboga hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Jenerali Isamuhyo. Kwa ni kawaida, tulikuwa tunajua kabisa kwamba Simba lazima ataenda fainali.
Mganga, jana tuliongea mimi na wewe baada ya Dar es Salaam Young Africans kuondoka na ushindi. Ukasema kwamba nitahakikisha Simba na yeye hawezi kuikimbia hii mechi, lazima ipigwe huku ipigwe na kule, nionyeshe uwezo wangu. Hebu tuanzie hapo kwanza mganga, vipi, umehusika au ni uwezo tu wa Simba Sports Club?
Mechi ya leo kuna namna nilihusika, nikasema kabisa kwamba kuna namna ambavyo nilitoa maelekezo. Mimi nipo Dar es Salaam, lakini mechi inapigwa Zanzibar. Mimi nilitoa maelekezo kwa baadhi ya watu na wachezaji na watu ambao ni wa pembeni wa wachezaji, ni namna gani wanatakiwa waingie uwanjani, namna gani wanatakiwa wakiwa uwanjani wafanye nini. Kwa hiyo wale maelekezo ambayo niliyatoa yamesaidia, na mwisho wa siku Simba ameweza kupata ushindi mkubwa. Tunamshukuru Mungu, hicho ndio cha muhimu.
Hebu mganga, tukupe swali hapa la kizushi. Zimepigwa chuma tatu, Anicet Oura, Selemani Mwalimu Gomez pamoja na Neo Maema. Goli lipi pale kali katika yote matatu?
Kwa upande wangu mimi goli la Neo Maema ni goli moja kali sana, mpaka nafikia hatua golikipa anashindwa kuruka, ujue basi ile goli ndugu yangu ni goli zito sana. Hata ungekuwa ni wewe mwenyewe, ungekuwa ni nani, hata angekuwa Diarra mwenyewe au nani, ilikuwa ni ngumu sana ule mpira kuupata.
Diarra unataka kusema pale asingefika?
Diarra sio mchezaji bora ndugu yangu, wala sio golikipa bora. Diarra anasaidiwa kwamba yuko Yanga. Yanga ni timu yenye wachezaji kidogo wazuri wazuri ambao wanajitahidi kidogo, wameokopa kwenda kuuza vyombo, wameamua wajiingize kwenye mpira basi. Lakini tofauti na hapo, Yanga haina mchezaji au haina quality nzuri kama useme kwamba sijui Diarra ni mchezaji mkubwa au ana uwezo, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mganga, kuna mtu alicomment akasema mwandishi ukifika kwa mganga muulize hivi. Kuna swali nishagi kuuliza kwamba kati ya Diarra na Kasari yupi bora? Ukasema Kasari ndio bora. Kwa sababu gani? Ukasema sababu kwamba Kasari akifikiwa na timu pinzani mara kwa mara huwa anachomoa michomo, lakini kwa Diarra akifikiwa anapasuka. Kama jana alifikiwa mara moja akapasuka. Hem, tuongelee hilo, wanataka kujua, je, ulikuwa umetupia kakitu labda usije ukawa uliongea tu kimasiara.
Ni kweli huwezi kumfananisha mtu kama Kasali pamoja na Djigui Diarra, takwimu zinaeleza na uwezo pia unajieleza uko wazi. Unapomzungumzia mtu kama Kasali unaongea level ya kimataifa, level ya Ulaya. Unapozungumzia mtu kama Diarra unazungumzia level ya chini, level ya kawaida. Pasina bahati ni kwamba Kasali amekuja Simba kipindi ambacho Simba ikiwa ipo kwenye matengenezo, na mwisho wa siku Mungu amebless Simba sasa hivi imekuwa sio kama msimu uliopita au misimu miwili nyuma ambayo ilikuwa na struggle. Kwa hiyo sasa hivi tutegemee kuona battle la, nadhani atarejea hivi karibuni na tayari amesharejea kwa sababu nadhani alikuwa majeruhi kama sijasahau. Kwa hiyo sitegemei kuona kwamba Diarra anafananishwa na Kasali kwa sababu liko wazi Kasali ni bora kuliko Diarra.
Tarehe 29 mwezi huu wa 4, dabi ya Kariakoo fainali Muungano Cup. Hebu kidogo twende hapo kabla tujafika tarehe 3 Isamuhyo.
Nikiwa na akili zangu timamu kabisa, mechi ya tarehe 29 dabi, Yanga hawezi kuchomoka.
Ndio. Kwa nini mganga?
Na ninakuhakikishia kesho rasmi, siku ya kesho rasmi na kesho rasmi naanza kuroga wachezaji wa Yanga.
Kesho hiyo Jumatatu hiyo.
Yaani mnaweza mkashangaa nyie mliopo vyumbani mwa wachezaji, kuweni makini na hawa wachezaji na wataji. Allan Okello, Pacome Zouzoua na mwingine ambaye kidogo naona ana shida shida kwa sababu anakimbia.
Ndio.
Hawa wachezaji ndio waangaliwe usiku wakati wa kulala, na nyinyi mtalipa majibu majina hawa wachezaji na wataja: Allan Okello, Max Nzengeli, Duke Abuya pamoja na Pacome Zouzoua. Haya majina yapo kwenye tageti zangu, na kuanzia kesho nikiwa kama Sheikh Sharifu na kuhakikishieni, kuanzia kesho naanza kufanya ushirikina na kuanza kuwaroga. Kwa hiyo wachezaji hawa wakae makini, wajiandae, kwa sababu Sheikh Sharifu mganga mkuu hazuiliki. Hakuna mtu yoyote ambaye atakayenizuia mimi Yanga asifungwe Zanzibar. Niwahakikishieni Yanga kuliwa kiboga hadharani, hiyo iliko wazi. Na uzuri wa bahati, mashabiki wengi wa Yanga ambao ni Wazanzibari wanaelewa maana kuliwa kiboga na wako Zanzibar. Lazima kiliwe kiboga pale hadharani. Simba ni timu kubwa, huwezi ukaifananisha Yanga pamoja na Simba. Simba imeshavuka hatua za kufananishwa.
Mganga, unahisi Kariakoo dabi ambayo itachezwa pale Zanzibar, Kuna uwezekano wa Simba kushinda mechi hiyo na akashinda tena mechi ya tarehe 23, tarehe 3.
Mwanzo kabisa nimesema Simba sio wajinga kupeleka mechi Zanzibar, kupeleka mechi yao Jenerali Isamuhyo. Target yao ni kubwa, ni kwamba waifunge Yanga Zanzibar, lakini pia waje waifunge Zanzibar, waje waifunge Yanga pia hapa Dar es Salaam. Lengo lao ni kwamba hawahitaji malalamiko yoyote ya uwanja, sio wampita nje ya uwanja, sio wampita nini, sio wampita nini. Ukifungwa mara mbili mfululizo, huo umefungwa kihalali, kwamba tayari quality ya wachezaji imekuzidi. Huo ndio kweli.
Mganga, Isamuhyo ni eneo la jeshi. Mambo yetu yale sasa tunayafanyaje sasa?
Uchawi wangu mimi hautegemei mpaka niwepo. Mimi naweza nikafanya uchawi, niko hapa. Mimi kuna baadhi ya mechi nyingi za Ulaya nawasaidia Man City, Arsenal nawasaidia. Kwa mimi naweza nikafanya uchawi na ushirikina na timu ikashinda, hata kama niko hapa, hata kama niko hapa wapi Sinza, niko maeneo fulani wapi, naweza kaisaidia timu ikashinda pasina kuwepo sehemu yoyote. Natuma tu majini wangu kwenda kufanya kazi.
Shukrani sana mganga.
Asante sana.